Kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji hajaafikia matakwa ya kuwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi nchini. Haya ni kwa mujibu wa mashirika ya kijamii chini ya wakfu wa National Integrity Alliance waliowasilisha ombi la kutaka Haji aondolewe kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kukiuka sheria na kuwaondolea kesi za ufisadi wanasiasa. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Baada ya kudai kuwa mkurugenzi mteule wa idara ya ujasusi nchini Noordin Haji alifeli katika kutimiza majukumu yake kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma, hii leo mashirika ya kijamii yamewasilisha ombi la kutaka kuondolewa ofisini kwa Haji mbele ya tume ya huduma kwa umma. Mashirika hayo yanadai kuwa Haji alikiuka sheria katika kuondolewa kwa kesi dhidi ya maafisa wakuu serikalini licha ya kuwepo na ushahidi wa kutosha.
Guided by Article 158 of the Constitution of Kenya 2010, which sets out the grounds for the removal of Director of Public Prosecutions, and in the interest of the public, we have today submitted a petition to the Public Service Commission to seek the removal of Mr. Noordin Haji as the Director of Public Prosecutions on the grounds of gross misconduct, incompetence, and non-compliance with Chapter 6 of the Constitution on Leadership and Integrity.
Afisi ya Haji limetajwa kama kizuizi kikubwa katika vita dhidi ya ubadhirifu wa fedha, mashirika hayo yakitaka Haji kuondolewa afisini haraka iwezekanavyo.
Several instances where the DPP has made various applications to withdraw from prosecution several active cases in court, including graft-related cases on grounds of insufficient evidence to sustain a prosecution. This is despite the law requiring that the DPP does not initiate prosecutions until and unless he is convicted that the evidence available is admissible and sufficient and presents a reasonable prospect of conviction.
Mr. Haji failed to follow the set out guidelines and the decision to charge. He acted against the interest of justice and the public at large and failed to promote public trust and confidence in the office he holds, contrary to the provisions of Article 73 of the Constitution of Kenya, which is
Haji amehudumu kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa takriban miaka 5, watu mashuhuri wakifikishwa mahakamani kwa ufujaji wa fedha, ila kesi dhidi ya baadhi ya wanasiasa zikiondolewa haswa baada ya Rais Ruto kuchukua hatamu za uongozi. Miezi 8 baada ya Ruto kuingia afisini, Haji aliteuliwa wiki iliyopita kuchukua mikoba yake Philip Kameru na kuiongoza idara ya ujasusi nchini. Iwapo maombi yao hayatasikizwa, mashirika haya ya kijamii yamedai kuwa watatafuta mbinu mbadala kuhakikisha kuwa Haji anaondolewa afisini, kando na kuomba Rais William Ruto kutupilia mbali uteuzi wake kama mkurugenzi wa idara ya ujasusi.
We'll be presenting our memoranda to the respective committee that will be conducting the vetting should he proceed for vetting. As we called yesterday, one of our calls was that President Ruto rescinds this nomination and gives us a suitable candidate.
Licha ya malalamishi dhidi yake, Haji leo alitupilia mbali madai ya utepetevu kazini, akidai kuwa kukosekana kwa ushahidi wa kutosha kumeathiri kesi dhidi ya maafisa tofauti serikalini, akidai kuwa kisheria afisi yake ina jukumu la kuondoa kesi kwa ukosefu wa ushahidi.